Ni siku ya saba sasa tangu malori yaliyokuwa yakisafirisha mafuta kutoka Lokichar kuelekea Mombasa yazuiliwe na wakazi wenye ghadhabu katika eneo la Kalemorok, Turkana Kusini. Mzozo huu wa mafuta umetokana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo, huku kampuni ya Tullow ikishutumiwa kwa kubagua wenyeji katika nafasi za ajira.
Sisi tunaomba serikali implement maneno tano. Ya kwanza maneno ya insecurity, ya pili employment, ya tatu maneno ya matendo kwa wananchi, ya nne bed levy ambayo iko ndani ya ACS, na tano cash transfer, na ya sita serikali lazima iheshimu viongozi ya Turkana.
Hata hivyo, waziri wa Kawi John Munyes ambaye pia ni mwenyeji wa Turkana amewaomba wakazi waruhusu mafuta yasafirishwe, huku akiwasihi kutohusisha masuala ya usalama na mafuta.
Langu tu ni kuwaambia Waturkana, tafadhali, tuna nafasi yetu, hii ni nafasi kubwa. Mungu ametupatia nafasi, na tukiharibu hii nafasi, pengine siku nyingine tena tutapata. Tutumie rasilimali ya mafuta kujenga Turkana.
Mnasema mafuta iende, usalama ya mafuta ilipatikanaje? Na usalama yetu hakuna.
Wenyeji wanataka kuwezeshwa kiuchumi kwa kugawiwa 5% kama ilivyo katika mataifa yanayozalisha mafuta ulimwenguni.
Waturkana hawa anauliza ukweli yao. Libya walipataje ukweli wao? Kuwait walipataje ukweli wao katika nchi yao?
Hakuna siku, hakuna siku, na hatuwezi kubali tena hii mafuta iende kama sheria haijatengenezwa. Kama sheria haijatengenezwa, waende watengeneze sheria, wakimaliza wakuja wabebe mafuta.
Licha ya viongozi kupendekeza kwamba 5% ya mapato ya mafuta yapelekwe katika miradi ya maendeleo, wakazi wa Lokichar hapa wameshikilia kwamba wanataka fedha hizo ziingie kwenye akaunti zao wenyewe. Cheboit Emmanuel, Citizen Nipashe kutoka Lokichar, kaunti ya Turkana.